Wapenzi wasikilizaji, na wakaribisha katika ukumbi hii. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na wale ambao hawajapata neema na nuru ya kuitwa Wakristo, na nakusudia ndugu zetu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi unayenifuatilia kwa majina ni Ahmed Hassan Paulo, mwanaharakati katika kushambulia ngome la shetani. Ninakuja mbele yako kwa ajili ya kufunua aya mbili ambazo Waislamu wanazitumia sana katika mijadala ili kupinga kifo cha Yesu. Na aya hizi nitazichimba sana katika lugha ya Kiarabu, maana Waislamu wanaamini lugha ya Kiarabu kuwa ni lugha bora kuliko lugha zote duniani. Acha nikwambie wewe unayenisikiliza ya kwamba wengi katika walimu wa Kiislamu ninaona kwamba wana shida, na shida ni gani? Wanasoma sana Kiswahili kuliko kujua lugha halisi ya Qur'ani ambayo ni Kiarabu, na ndio wanapiga chenga mambo ambayo yako bayana na ni ya ukweli. Ama kabla sijaingia katika somo yangu, nitaanza na andiko la Biblia, maana Biblia ndiyo mwelekeo, na nitasoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 2, Wakorinto wa kwanza 15, nitaanzia aya yake ya pili. Biblia inatuambia, na kwa hiyo mnaokolewa ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa muliamini bure. Aya yake ya tatu inasema, kwa maana naliwatolea nyinyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko. Ni neno la Mungu, neno ambao ninajenga kwa somo yangu ya siku ya leo. Biblia inatuambia kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi yetu kama yanenavyo maandiko. Kwa hiyo Mkristo anaposema kifo cha Yesu, hakuna mahali pengine kwenye anatoa uhakika isipokuwa katika neno la Mungu. Lakini kuna wale ambao ni wapinzani ama wanaopinga msalaba, yani kifo cha Yesu, ambao ni Waislamu. Unapata watu wengi wanaandamana na wanasema kwamba Yesu hakufa, lakini Qur'ani yenyewe imeshawaambia na Qur'ani yenyewe imeshawahukumu hao Waislamu, ambayo inasema munasoma vitabu vya Mwenyezi Mungu na huku mnawaita watu. Je, nyinyi mna akili? Kwa nini Qur'ani iulize Waislamu kuwa wana akili? Maana unaweza soma na usielewe. Lakini acha nikwambie ndugu unayenisikiliza, kila mtu anayesoma Qur'ani anaweza kuwa Muislamu. Lakini sikiliza vizuri, lakini ukielewa tafsiri ya Qur'ani ama maana ya Qur'ani, bila shaka wewe utakuwa Mkristo. Kwa nini niseme hivyo? Maana nitachukua neno la kwanza ambalo Yesu alitamka katika kuzaliwa kwao kwa mujibu ya Waislamu. Na unapouliza Muislamu hili neno Yesu alilitamka wakati gani, Muislamu atakwambia ni wakati utakaokuja, ambao Waarabu wanasema fi'lul mustakbal, wakati utakapokuja. Lakini tukiangalia kwetu sisi Wakristo tunapata kwamba hili neno tayari limetimilika. Maana sitakwenda kwa Biblia, maana sisi Wakristo hatuna shaka ya kifo cha Yesu. Lakini ninarudi kwa Qur'ani ambao Waislamu ndio wana shaka kuhusu kifo cha Yesu. Na nitaanza na Qur'ani na nitachukua Suratul Maryam sura ya 19. Sura ya 19 inaitwa Suratul Maryam. Niangalie hiyo aya ambao nitaanza nayo somo yangu ya siku ya leo. Na Qur'ani inasema hivi katika Suratul Maryam. Yesu neno yake ya kwanza, na Waislamu wote wanakubaliana nayo. Yesu anasema salamu na alayya yauma ulitu wa yauma amutu wa yauma ub'athu hayya. Hii ni neno ambalo kila Muislamu ukimuuliza anakuambia ndiyo neno la kwanza ambalo kwa Kiswahili inasema, Yesu akasema amani iko juu yangu siku niliyozaliwa, siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa. Na hii ndiyo imani yetu sisi Wakristo. Sisi Wakristo tunaamini kwamba Yesu alizaliwa, Yesu alikufa na Yesu akafufuka. Sasa nikiuliza Muislamu, je, hii aya unaisoma unaielewa ama unakurupuka? Maana ninawajua utapata hapo kwa komenti, oh huyu ni njaa, oh anakosa kazi. Sisi tumewaelewa na tumewakubali hivyo mulivyo, lakini tunachokitaka before ukurupuke kwenye comment, rudia kwanza aya.
Kisha ndio ukuje ucomment. Maana Qur'ani yenyewe iko wazi, si lazima niongeze kachumbari. Salamu na alayya yauma ulitu wa yauma amutu, inatumika neno nzuri, mata, alikufa. Na tunaposema yauma amutu wa yauma ubathu hayya, ni kitu ambayo Yesu alisema kabla hajafikia kifo chake, lakini alitabiri. Maana ukirudi katika kitabu cha Biblia, manabii walikuwa wameandika kufa na kufufuka kwa Yesu. Lakini pia katika Qur'ani, japokuwa Muhammad angelisema uongo, angelifunika uongo wote. Maana kifo cha Yesu kukikataa, ndugu yangu, ni kama kufunika jua na karatasi ili isitoe mwangaza. Hiyo ni aya ambao nilijenga leo msingi ili niingie. Lakini aya mbili nitakazozitumia, nitege sikio wewe mwalimu wa Kiislamu ambaye uko hapo. Ikiwa wewe utakuwa ni msomi wa lugha ya Kiarabu, ikiwa wewe utakuwa msomi wa lugha ya Kiarabu, tena nimerudilia, ndio ukuje uangalie. Maana ukisoma Qur'ani 12 aya yake ya pili, Qur'ani inasema inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, hakika tumeiteremsha Qur'ani katika lugha ya Kiarabu ili muwe na akili. Na ndio maana mimi nikaona lazima nirudi katika ile lugha halisi ya Qur'ani ili tupate kujua, je, Mkristo anaposema kwamba Yesu amekufa na kufufuka ni maneno yake ama ni maneno ambayo amepanga? Aya ya kwanza ambayo Waislamu wanatumia, ndugu Mkristo sikiliza. Muislamu yoyote ukimuuliza, awe Mwarabu awe mweusi awe nani, umuulize kwa nini unakataa Yesu hakufa, atakwambia Qur'ani 4:157 inasema. Nisikilize vizuri, tusome mimi na wewe hii aya kisha niijengee hoja. Inasema hivi katika 4:157 Qur'ani. Inasema hivi katika 4:157 Qur'ani, inaitwa Suratun Nisa'i. Wa qawlihim anna qatalna al-masihu Isa ibn Maryam rasul Allah wama qataluhu wama salabuhu walakinna shubbiha lahum innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhum ma lahum bihi min ilmi wala liabaihim. Qur'ani inatuambia kwamba na kwa ajili ya kusema kwao, sikiliza vizuri, na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu. Ninakuja sasa ndugu yangu wewe unayenisikiliza. Qur'ani inaposema, inabidi kwanza tujue kuna kitu katika Uislamu inaitwa tarehe, kuna kitu inaitwa sira. Tukamate sira ni maisha ya mitume. Acha nichukue jinsi Waislamu wanavyochukulia Yesu. Yesu kwa mujibu wa Waislamu, Yesu ni mtume na alikuwa kabla ya Muhammad. Miaka 610 ilipita kabla Muhammad akuje. Katika huyu mwaka wa 610 kukaja watu wanaoitwa Mayahudi, na Mayahudi wakasema kwamba Muhammad na wewe tutakuua kama jinsi tulivyomuua Isa. Ndiyo Muhammad akawaambia, kwa ajili ya kusema kwao ni wale Mayahudi, ndiyo Muhammad alieleza, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu. Si kwamba Muhammad alikataa kwamba Yesu hakufa. Na ndio ninauliza kuanzia Qur'ani Suratul Fatiha mpaka Suratul Nasi, je, kunayo andiko inayosema Yesu hakufa? Sijui kuwa unanisikia vizuri. Kunayo andiko inayosema Yesu hakufa? Hakuna. Lakini utasikia ya kwamba Muislamu anakuambia hakika wale waliosema kwamba Nabii Isa amekufa wamo katika shaka. Shaka gani ambao Wakristo wako nayo? Leo ninaweka msingi wa imani wa Kikristo ndani ya Qur'ani kuhusu kifo cha Yesu. Kama we ni skola, kuja ni challenge. Maana watu wengi ukisikia mtu anatoka katika Ukristo anaenda katika Uislamu, Waislamu wanadai kwamba aliona nuru. Lakini leo mimi ninakwambia kwamba nilipotoka katika Uislamu na kuja katika Ukristo niliona nuru. Na nuru gani niliona? Ndiyo aya hii ambayo ninakuja kusomea. Ni Qur'ani sura yake ya 3 aya ya 55, inaitwa Suratul Imrani. Nisikilize vizuri ndugu yangu, wewe ambaye unayenisikiliza. Qur'ani inasema hivi: Ni aya ambao ya pili ambao Waislamu wanatumia sana kukataa kwamba Yesu hakufa. Lakini leo ninaweka challenge kubwa. Yoyote atakayevunja hoja hii, wallahi wabillahi nitarudi tena msikitini baada ya kuvunja hoja, si maneno. Qur'ani inasema hivi: idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Qur'ani inaanza inasema, kumbukeni Allah aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha. Acha nichukue tafsiri ambayo Waislamu wanatumia sana. Mufasiri wa Qur'ani wa Kiswahili aliyekuwa kadhi wa Kenya anaitwa Sheikh Abdallah Farsi. Hii aya anaipiga chenga, anasema mimi nitakutimizia muda, lakini nikiangalia hivi unaweza kuwa kadhi na elimu yako ikawa ndogo. Ninaenda katika wafasiri wakubwa wa Qur'ani, maana katika tafsiri kubwa za Qur'ani Farsi hayumo. Tukikamata tafsiri kubwa tutachukua kama Abdullahi ibn Abbas ambaye alikuwa ni sahaba wa Mtume, tutachukua kama tafsiri ya Saabun, tutachukua kama tafsirul Azim, tafsiri kubwa za Qur'ani. Tuangalie hawa wafasiri walisema nini. Allah anasema katika mantiki ya lugha ya Kiarabu, inni mutawafika. Unapokamata neno mutawafika katika kuiunganisha inatoka mneno tawafa, maana yake alifisha. Allah anasema inni mutawafika wa rafiuka ilayya. Ilibidi kwanza kifo ndicho kifuate, baada ya kifo kuje kunyakuliwa, kama jinsi alivyotabiri katika Suratul Maryam alivyosema, amani iko juu yangu, siku nitakayokufa ndiyo na siku nitakayofufuliwa. Labda tuangalie wafasiri wakubwa wa Qur'ani wanasema nini. Tunaangalia kwanza mutawafika ni nini. Wafasiri wa Qur'ani wanasema mutawafika nitakufisha. Mufasiri wa kwanza Ibnu Abbas, yani Abdullahi Ibnu Abbasi, nduguye Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa mwanachuoni mkubwa kabisa. Waislamu wote wanakubali huyu. Uwe Ahmadia unakubali Abdullahi Ibnu Abbasi, uwe Shia unakubali Abdullahi Ibnu Abbasi, uwe Khibadhi unakubali Abdullahi Ibnu Abbasi, uwe Twarikatul Qadriya unakubali. Na huyu ni mufasiri mkubwa, ndiye anasema inni mutawafika, nitakufisha. Huyu Abdullahi ibn Abbasi anasema alikuwa ni mwanachuoni mkubwa kabisa, amesema tafsiri mutawafika kuwa nitakufisha, yani nitakufisha. Na hadithi imepokelewa na Bukhari. Katika kueleza kwake anaendelea kueleza kuwa mutawafika kama lilivyotamka hapa haliwezi kuwa na tafsiri nyingine. Wanachuoni na mufasiruna alqurani mashuhuri kama vile Ibnu Abbas. Huyu ni imamu wa kwanza aliyekubali neno mtawafika kuwa ni kufisha. Wa kwanza anaitwa Ibnu Abbas. Imamu Maliki anakubali kuwa mutawafika ni kufisha. Imamu Bukhari anakubali kuwa mutawafika ni kufisha. Imamu Ibnu Hamza anakubali kuwa mutawafika ni kufisha. Imamu Ibn Qayyima anakubali kuwa mutawafika ni kufisha. Qatada anakubali, Wahabi anakubali. Hawa wote ni wafasiri wakubwa wa Qur'ani ambao wanakubali. Je, lakini hawa wahadhiri ambao tuko nao Kenya peke yao tu ndio wanakataa mutawafika sio kufa. Na ndio ninaweka changamoto, niletee yengine neno katika Qur'ani ama katika hadithi ya kwamba mutawafika nitakutimizia muda, kama sio kufa. Ukipata maana hii kando na hii, ndugu zangu, hii sio ndiyo kitu ambayo inaweza fanya Muislamu akatae Yesu hakufa. Kama hii ndiyo iliwafanya mkatae kwamba Wakristo wanapotea kwa kujivunia kifo cha Yesu, tunawakaribisheni. Acha kubaki na elimu ndogo, maana elimu ndogo ni sumu. Lakini unaposoma tafsiri za wafasiri wakubwa wa Qur'ani, ndiyo utapata uhakika ya kwamba Kristo amekufa na akafufuka. Kwa hiyo ninakuelezea ndugu yangu Mkristo, wewe ambao unanisikiliza kwa hizi dakika chache ambazo nilikuwa na wewe, kuanzia kesho na siku ambazo zimeenda, tunafungua rasmi somo ya lugha ya Kiarabu Ili kugombana na hoja za Waislamu katika lugha wanayoiamini. Kwa hiyo kama utakuwa tayari, utajiunga pamoja nasi ili tupate kujifunza lugha ya Kiarabu ili tuwafikie Waislamu, maana Muislamu anaamini kwamba kila anayezungumza Kiarabu ni Muislamu. Sasa na sisi ili tuwapate vizuri, tutajiunga pamoja na tutajifunza lugha hii, maana Mungu ametujalia lugha hii tunaielewa kwa kiasi ambacho ye mwenyewe ametujalia. Kwa hiyo tutajifunza, tutajua kuiongea, tutajua kuiandika na hata Qur'ani ya Kiarabu tutaisoma na tutaifasiri, ili hali tu ujumbe upate kuwafikia. Kwa wale ambao wasionifahamu, mimi ni Ahmed Hassan, ex-Muslim, na kwa sasa ninamhubiri Yesu Kristo. Liwe liwalo, siwezi acha wokovu. Afadhali kichwa ikatike, lakini Kristo tuendelee pamoja naye. Asanteni sana kwa kutega muda wenu, kwa kupata kunisikiliza.
Mkadima.
Kwa kumalizia, ninaweka mukadima ya kumpamba Yesu Kristo ambayo inasema: alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayami thumma stawa ila as-samai ar-rahmani fas'aluhu khabiran. Alhamdulillahi alladhi kana qabla al-makan wa huwa yakunu qabla al-makhluq alima ma kana wa alima ma yakunu wa alima ma sayakunu law kana kaifa kana yakunu. Ashhadu anna Yasua ibnu Allah wa baulu rasulihi alladhi adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-umma wa jahada fi ad-din al-haqqi hatta atahu al-yaqina. Uhdika as-salamu ya rabbul alamin. Amin, amin, amin wa ba'd.